Okay, uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na Serengeti.com. E bwana, ni kipindi chako Vibe ambacho kinakuletea vibe. Hiki kingine ni Sunday Vibe. Kipindi cha Sunday Vibe bwana, leo tunalo vibe la kutosha. Mimi ni Prince Emma, lakini leo nitakuwa na mgeni. Mgeni wangu ni nani? Salia hapo utamfahamu. E bwana, nikwambie tu hakikisha mjini Instagram umetufollow, lakini pia mjini YouTube umesubscribe ili uweze kupata vipindi bomba na updates bomba ambazo zinatoka katika channel yako hii ya Serengeti TV. E bwana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, kama nilivyokuambia leo nitakuwa na mgeni. Mgeni wangu ni nani? Kusudio ni nini? Ana kipaji gani? Mimi najua leo utakuwa na vibe la kutosha. Nikwambie tu hakikisha unafuatilia kipindi hichi mpaka mwisho ili uweze kupata vibe la kutosha kama ilivyokaa leo ni Sunday vibe. Watu wana vibe la kutosha bwana, watu wameenda huko Makoko Beach, wameenda wewe salia hapo tu, naamini utaenjoy sana. E bwana, mtazamaji na mfuatiliaji, sasa tumfahamu mgeni wangu ni nani? Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, kama nilivyokuambia leo sitakuwa mwenyewe katika kipindi hiki cha Sunday Vibe. Vibe halitoshi bwana kwa mtu mmoja. Atakuwa wawili. Na nani? Huyu hapa brother yangu. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Inakueje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, sema umevaa miwani sikuoni vizuri lakini haina shida. Mambo yanakaa fresh.
Mambo yanakaa fresh.
Familia ikoje huko?
Wazima kabisa.
Poa kabisa.
Yeah.
Maharakati.
Harakati fresh.
E bwana, huko kwenu vipi nyie masuala ya maisha bwana? Maana maisha sasa hivi wanasema yanakuwa na nani fulani.
Maisha ni changamoto kweli kwa upande wa vijana lakini.
Unapozungumzia changamoto unagusia wapi brother?
Yaani ninapozungumzia changamoto, yani ni hali ya utafutaji.
La, e bwana.
Eh,
Okay. E bwana, changamoto zipo. Wanasema usipokuwa na changamoto wewe si binadamu. Okay brother, wewe unaitwa nani?
naam.
Unatokea wapi? Kazi yako ni nini?
Ya, jina langu mimi nalotumiaga la nyumbani naitwa Ramadhani Kitula. Ila jina la kazi naitwa Raza Music.
Radha Music. E bwana, mimi napita na hilo. Radha Music. E bwana, leo nitakuwa na Radha Music. Bwana, Radha Music.
Naam.
Hilo jina lina kama maneno mawili umelicombine.
Sawa.
Hebu lifafanue.
Ya, yani nikisema kiufupi nikasema radha, yani ni kitu kile, yani lazima kitu kiwe na radha, hata kama mboga ukiipika lazima iwe na nini?
Naam.
Na radha.
Ah.
Nikija music, yani ni radha alafu yenye music ndani yake.
Naam.
Yani kitu nachofanya kinachonipa burudani kwenye music.
Okay. Yes. E bwana, niko na Radha Music.
Yeah.
Anakuambia yeye music yake lazima tu itakuwa na ladha hata kama ikoje. Lazima iwe na ladha. Bwana, sema kitu chochote bila kuwa na ladha hicho hakifai. E bwana, Radha Music.
Naam.
Hili jina kwa nini ulipenda yani ulifikia fikiriaje mpaka ukaamua uunde jina hili ndio utumie?
Yani hili jina nilivyolipenda mimi kwa sababu kipindi tulikuwa tunaimba, yani mimi walikuwa wanapenda kuniita kwenye kiitikio.
Naam. Okay.
Walikuwa wanapenda kuniita kwenye kiitikio. Sasa nikaona sasa jina gani nitakalotumia, kwa sababu bila kiitikio nyimbo haijakamilika. Basi nikajua basi hii nyimbo ili ikamilike mpaka iwe na radha, ambaye ndio kiitikio. Basi nikaamua kujiita Radha Music.
Music.
Yeah.
Sana sana walikuwa tukiweka kwenye kitikio. Hebu tukumbushe kitikio cha kwanza ambacho kilifanya mpaka hao wenzako wakuita hilo jina.
Yani nyimbo yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa Chanda, ila tulikuwa tumeshirikishwa.
Naam, nataka pale kwenye kitikio tu.
Yeah, kwenye kiitikio nilipoimba pale, yani kama bahari kwako nishazama, nishaianza safari nawe ndo chandama. Yani kama bahari bahari kwako nishazama, nishaianza safari nawe ndo chandama.
Bwana hiyo ni kitikio fulani hivi ambacho kilimfanya brother huyu Radha Music wamuite jina hili la Radha Music. Na mimi hata umeenjoy bwana, maneno yamekaa fresh hapo. Bwana, tutaendelea kupiga naye story mbili tatu, lakini pia mwishoni atakupatia sasa zile ladha zenyewe ambazo zina vibe la kutosha. Bwana, kipindi hiki hakitakiwi upoe. Kipindi hiki kina vibe, kipindi kimekaa fresh. Bwana Radha Music, katika maisha yako ya ujana, ni kitu gani ambacho hupendi wewe?
Naam. Yeah. Yeah, yani mi kitu ambacho sipendi ni mahusiano.
Naam. Ala. Bwana The Music hapo nandanganya.
Nakwambia kweli, yani kitu ambacho sipendi ni mahusiano.
Hapo nandanganya. Una maana gani kusema hivyo?
Nikisema sipendi mahusiano nikiwa na maana ya kitu kimoja, kwa sababu mahusiano yanavuruga vitu vingi.
Naam. Naam, naam.
Na bado mi mtafutaji, sasa nikisema niingie saizi kwenye mahusiano naweza nikakosa vingi.
Unaposema mahusiano yanavuruga inatokana na wewe mwingiaji katika mahusiano. Je, umeingia umejipanga?
Sio licha ya hivyo, kwa sababu kila binti wa sasa hivi anahitaji pesa.
La.
Na siku hizi mabinti wengi wamekuwa waongo. Unaweza ukampenda, akajua napendwa na mtu fulani, alafu akakudanganya kumbe mwanafunzi from nowhere, ukajikuta umeingia kwenye matatizo.
Naam. Okay. Isha kutokea?
Yeah, ilishawahi kunitokea ndio maana nazungumzia hivyo.
Bwana, Radha Music kitu cha kwanza ambacho hapendi katika maisha yake ni mahusiano. Lakini pia bwana, hivi vitu vinachanganya watu wengi. Kwa hiyo lazima unapoingia katika mahusiano, cha kwanza hakikisha una set mind katika upande wa kwanza na pili, ili kwamba mambo yako yaweze kwenda vizuri. Bwana, nikwambie tu unaweza uka follow, lakini unaweza uka comment hapo chini tuweze kufahamu wewe kitu gani ambacho hupendi katika mtandao. Instagram ni Serengeti TV, lakini pia YouTube ni Serengeti TV. Comment hapo chini tufahamu wewe ni kitu gani ambacho hupendi, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Bwana Mr. Radha Music, katika muziki wako au katika kipaji cha sanaa unapendelea muziki gani sasa ambao pengine wewe una base katika muziki hii?
Naam. Yaani mimi mziki naopenda ni wa Bongo Flava, yaani hip hop kwa kweli.
Naam.
So, mimi sio damu ila miziki nayoipenda napenda kuwa kama wasanii wengine wa Bongo Flava wanaoimba.
Okay, na ni msanii gani ambao kwako wewe anakuwa ni kama anakuwa kama ni taa ambayo pengine unaitumia wewe ili kufika mbali? Unakuwa kama yani unatumia kama kioo, kama unaiga vitu vingi kupitia kwake.
Yaani msanii kiukweli naomuiga mimi
Naam.
namuiga Diamond.
Kitu gani ambacho pale kwa Diamond kikakuvutia mpaka unaamua kumwiga vitu vyako?
Yaani muonekano.
Muonekano.
Yeah.
Muonekano wa wimbo, muonekano wa mavazi.
Yaani tukiachana na nyimbo kwanza, unajua msanii labda ukitoa kitu fulani lazima uwe na muonekano wa mavazi na muonekano wa ile kitu, yani ile taswira ya kitu unachokiunda wewe.
Naam. Yes. Yeah. Unamaanisha kwamba mtu akitaka kuimba wimbo wa asili avae mavazi ya kiasili, na anapotaka kuimba wimbo wa hivi anavaa na katika nyimbo zako ambao pengine ushakutunga, ni nyimbo gani ambao pengine kwako wewe unaona kabisa kulingana na wimbo lakini pia na mavazi viliendana sawa?
Ya kiasili. Yaani nyimbo, yani mi ndizo tunga na sijatolea video hata moja, lakini na hatimaye nitatolea, lakini nyimbo ambaye naweza nikasema mavazi naweza nikavaa mavazi yanayoendana ni ya Kijana Pambana.
Naam. Naam. Yes. Naam. Kijana pambana.
Yeah.
Bana brother, huyu ni Radha Music, anazo nyimbo nyingi bana, lakini pia anakwambia bado kidogo masuala video production hajaingia pale, lakini anakwambia soon mambo yatakaa vizuri. Lakini pia bwana, vijana tunahitaji support. Popote ulipo unaweza kumsupport brother huyu ili aweze kufikia malengo yake. Bwana Radha Music, vijana wa hapa Serengeti sana wapendi kujihusisha na masuala ya muziki.
Naam.
Huwa ni kwa nini?
Kwa sababu mtu unajua kila mtu anapenda anachokitaka yeye.
Ni kweli.
Yeah, lakini nikiangalia sana hapa Serengeti watu tumebezi sana kwenye dansa.
Yes.
Ila kwenye kuimba bado sana.
Bado.
Yaani mtu amebezi acheze dansa awe brighters, basi siku zinaenda kihivo.
Na unaweza ukawaje sasa msanii lakini pia ukamanage maisha yako ya nyumbani, ukawa unawasaidia wazazi wako, lakini bado wewe una base katika sanaa yako.
Yaani mimi kwenye sanaa yangu mimi kama mimi ninavyo imanage, yani mwenyewe kama mimi jinsi mwenyewe ninavyoifanya.
Naam.
Kwa sababu unajua hauwezi ukakaa nyumbani tu ukasubiria labda naweza nikatoboa.
Yes. Naam, naam.
Lazima unapilika huku na huku ili kutafuta chochote. Basi hata ukipata 5,000 mnagawana nyumbani 3,000, 2,000 ya kwako.
Yes. Yes.
Ya ndo hivyo sasa, ndo mimi napokuwa nina discuss, nahangaika natafuta huku na huku, yani sibagui kazi. Kwa sababu ukinikuta mtaani na jinsi ndivyo hapo unaweza ukasema ah, so yule bana nimemfananisha sio Raza Music. Kwa sababu mimi kweli napiga kazi zozote, sio ya kujenga, sio ya nini, kwa sababu mimi usharobaro nikifikaga kwenye upande wa kazi usharobaro naikaga pembeni.
Naam, bwana, ni maneno machache ambayo tumepata kutoka kwa Radha Music. Hasa amegusia kitu cha maana kwa kuwa kijana ambaye pengine una sanaa mbili au una fani. Kwa hiyo haina budi kufanya kazi, lakini pia haina budi kufanya kazi hata za nyumbani ili uweze kufikia malengo yako. Bwana Radha Music, kabla hatujaendelea mbele.
Hatujaendelea.
Bwana, mimi nataka kwanza unipe vibe bwana.
Yeah.
Naona vibe linanipungukia kidogo, nataka unipe vibe mbili tatu, afu then tukiendelea sasa mambo yanakaa fresh. Hebu nipe vibe kwanza moja hapo.
Kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa.
Na
Hey, hey, hey. Ni mengi nimefanya nawe, unataka niokote mawe, umenikimbia umeniacha mie. Oh, oh, kumbuka kwa wazazi wako, posa nilitoa mie, nikakuchukua nikaondoka nawe. Hey, yeah.
Leo hii umenikimbia wewe, njiani hatuonani. Wewe nitakapopita unaniita mwewe. Wewe watoto wangu ni wawili samana. Rudi nyumbani, rudi, rudi my baby, rudi, rudi my baby, rudi, rudi my baby, rudi. Oh, rudi, rudi, my baby, rudi, rudi, my baby, rudi, rudi, my baby, rudi. Oh, oh, kipi kwangu kikwazo, huko nyumbani hamjambo. Fanya haraka urudi mami, niko njiani na kusubiri. Kipi kwangu kikwazo, huko nyumbani hamjambo. Fanya haraka urudi mami, niko njiani na kusubiri. Aisha we, na kusubiri. Witi wewe.
Bwana, ni noma, ni noma sana, ni noma sana. Bwana, wimbo huu unaenda kwa jina gani?
Huu nyimbo hii inaenda kwa kosa si kosa.
Kosa si kosa. Na dhumuni kuu au maudhui makuu katika wimbo huu ni nini?
Ila kurudia kosa. Yani ndio maana nikarudi nyuma nikakwambia ni sipendi mapenzi yani.
Naam, naam. Nimeona hapo ulikuwa unagusia kitu fulani hivi.
Yeah.
Kwa ni mapenzi.
Yeah.
Okay. Bwana Mr. Ladha Music.
Yeah.
Wimbo wako uko fresh. Wimbo uko vizuri kabisa. Vijana lazima tujitahidi kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kufikia pale ambapo tumekusudia. Brother Music,
Naam.
una malengo gani katika swala zima la sanaa ya muziki?
Yani lengo nilonalo, zoom ya lengo kabisa ni kuwa naomba nipate support nitoboe kimziki, yani nijulikane na mimi nimetokea, kwa sababu Best Nasso katokea Mara.
Naam. Yes. Yes.
Ila mimi nilikuwa kwa sababu Mara akisema Mara, Mara wanajua ni Musoma tu.
Naam.
Hawajui kama kuna Serengeti, sisi kupandisha juu ambaye haupo, kwa sababu ukiangalia mtu saizi mtu anaweza akakuvalia kangamoko na fika hapa.
Naam.
Kwa sisi kuna mziki ambao unaweza kuwa unaimba sasa unaimba mziki, lakini tunainua utamaduni wetu wa chini ili kuja ngazi ya juu, hususa kwenye matamasha.
Naam, hasa amezungumzia kitu kimoja tu ambacho hitaji ni sapoti. Yeye kama kijana bado sapoti inahitajika. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, najua wote tuna mtazamo tofauti tofauti. Unaweza ukafanya kitu kwa kijana huyu akaweza kufikia malengo. Huenda Mungu akawa ni msaada na baraka kwako. Bwana Mr. Ladha Music, nirudi kwako sasa.
Naam.
Katika sanaa ya muziki. Vijana wengi wa hapa Serengeti tumerudia kwamba hawapendi sana muziki. Kwa wewe ambaye ni mwanamuziki au ni mwana sanaa katika kiwanda hiki cha muziki, muziki yako inapokelewaje sasa na wana Serengeti? Au mwitikio wa wasikilizaji wa nyimbo zako ukoje katika wilaya yetu hii ya Serengeti?
Mwitikio naweza nikasema upo vizuri kwa sababu wasapoti wanaonisapoti kama vijana wenzangu ni wengi, wanasema komaa bana utoboi, komaa utoboi, yani support, kwa sababu ukifika huko kwenye kompyuta mtu anakuuliza bana umeshatunga mziki, unamwambia nimeshatunga ila bado kufanya nini, kuposti, si umeelewa?
Naam. Naam. Yes. Naam.
Ila anakwambia bana posti bana hivyo hivyo, ila kikubwa wewe unatoa nini, video, umeelewa?
Naam.
Yani support yangu kubwa ipo kwenye video, kwa sababu saizi mimi naposti tu ni audio.
Yes. Okay.
Sijaposti video ila naposti audio, nashukuru Mungu zinapigwa hapa. Kama juzi kati hapa nilikuwa Tarime kule Blue Sky, nimeenda nimeperform kule, kulikuwa kuna sherehe nimepiga, nimepata support tena kule wakanikubali tena napo.
Yes. Yes.
Kasema huyu msanii ametokea Dar, ila nawaambia hamna, mimi sio wa Dar, mimi ni wa wapi?
Ni wa Serengeti.
Wa Serengeti, kwa sababu ya muonekano jinsi ndivyokuwa.
Okay.
Yeah, hivyo.
Bwana Mr. Ladha Music, naamini mtazamaji na msikilizaji wa Serengeti TV ameshapata kitu kulingana na maneno yako mawili matatu ambayo umeyazungumza.
Na
Sasa huenda naye pia ana jambo lake. Anataka pengine na wewe uweze kuperform katika jambo lake. Anakupataje sasa?
yani ananipata kwa simu kwa sababu mimi na kiswaswadu kidogo tu na mpaka unipigie, sio eti kwamba nitaingia mtandaoni nitakuta hamna.
Naam. Okay, hebu achalezie basi mawasiliano yako.
Watanipata kwa 07 47 22 40 29. Narudia 07 47 22 40 29.
Utanipata kwa namba hizo.
Bwana, hayo ni mawasiliano kati yako na Mr. Ladha Music. Pengine una jambo lako au pengine umeona mambo matatu unaweza kumsupport kijana huyu. Fanya jambo, naamini hata Mungu atakubariki. Bwana, leo ni kipindi cha Sunday Vibe ambacho kinakujia kwa jina la Sunday Vibe, ikiwa Sunday ya leo ina vibe la kutosha. Bwana, lakini pia nikwambie uko na mimi Prince M, lakini pia hakikisha una follow pale mjini Instagram, lakini pia mjini YouTube umesubscribe uweze kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV. Hii ni Serengeti TV bwana, ambao tumekusudia wewe upate burudani popote ulipo mtazamaji na Mtanzania. Mr. Ladha Music, sasa nataka upige ule wimbo wako ambao sasa hivi ni mpya, ambao uko mjini sasa, ule ndo ninaotaka sasa katika nafasi hii ambayo tunaenda kumalizia sasa, nataka sasa upige wimbo wako ambao uko mjini, ambao sasa hivi uko mjini ili watu waweze kusikia sasa tunapoenda kumalizia.
Naam. Uko mjini.
Yes.
Ugumu wa maisha ni kipimo cha akili, usawa unatisha, tufungue akili. Napambana usiku kucha nitoboe mziki, japo game la mziki linanipa mashabiki. Ladha Music naomba Mungu anipambanie nyota, nitoboe kwenye game kita. Wananyosha mikono juu, wamesalenda, wanaona maajabu, Ladha Music kawazidi ujanja. Wananyosha mikono juu, wamesalenda, wanaona maajabu, Ladha Music kawazidi ujanja. Japo napeta nao hao, japo nakoma nao hao, japo napeta nao hao, japo nakoma nao hao, japo ninapeta, japo wananipambania kita, japo ninapeta, japo wananipambania kita. Ladha Music, kipenzi cha masela kita, niite Ladha Music, kipenzi cha watu wa kita. Konde Boy linambia dogo pambano tatoboa kwenye game au. Simba linambia dogo koma takutoa kwenye game. Aha, wananyosha mikono juu, wamesalenda, wanaona maajabu, Ladha Music kawazidi ujanja.
Bwana, hiyo ni ngoma ambayo sasa hivi iko mjini. Hii ni ya Ladha Music moja kwa moja kutoka maeneo ya Serengeti katika mji wa kiutalii, mji wa ujanja zaidi. Bwana Mr. Ladha Music, neno moja kwa watazamaji.
Naam. Neno moja labda mimi ningeomba jamani, mnaoniangalia kwenye hichi kipindi, mi kama kijana wenu au kijana mwenzenu, naombeni mnisapoti tu kwenye mziki naofanya mimi, ili nami nivuke malengo ninayotaka mimi, ili niafikie.
Unawaahidi nini watazamaji wangu hasa katika sanaa hii ya muziki?
Yani mi cha kuahidi ni labda mimi niwaahidi endapo nikitoboa kwenye game, nitahitaji na mimi nao niwe na fursa, kwa sababu hapa kwetu kuna matamasha yanayokuwaga yanatokea. Kwa sababu mtu anatoka hapa anaita msanii kutoka Dar, wakati Serengeti sisi tupo wasanii na tuna vipaji vya dansa. Mtu anatoka hapa anafuata kipaji Mwanza, na kati sisi wenyewe hapa hapa tumejitolesha, kwa sababu tuna ngoma za asili. Yani tukiangalia utamaduni hapa umeshenea, lakini unakuta mtu anathamini afate kule wakati ametufanya nini, ametuacha huko. Kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu akinijalia, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu nikatoboa kimziki, na mimi nitahitaji kuweka hapa na kundi langu na mimi jopo, ili na sisi tukafanya kazi hapa, tukawa tunaenda hata polini kutumbuiza, tunakuza vipaji vya hapa hapa Mugumu Serengeti.
Naam, hao ni maneno kadha au mawili matatu ya mwisho kabisa kutoka kwa Ladha Music. Amezungumza maneno yenye maana na maneno ambayo pengine yanashika nafasi kubwa katika fikra za wanadamu. Bwana mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, hiki kilikuwa ni kipindi chako cha Sunday Vibe. Kinakujia kila siku ya Jumapili kutoka moja kwa moja hapa Serengeti TV. Nikwambie tu endelea kuwa unafuatilia vipindi hivi, lakini pia msimamizi na mwandaaji ni mimi Prince Emma, endelea kufuatilia moja kwa moja. Nikwambie tu hakikisha umelike, umecomment na umesubscribe mjini YouTube ni Serengeti TV. Nikutakia siku njema na bye bye.
Serengeti.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.